Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikiwa katika viwanja vya shule sekondari Thaqafa, tunapenda kuzungumza na wanafunzi kuhusu kongamano la hijabu. Naam, si unaitwa nani na unaishi wapi na uko kidato cha ngapi?
Kwa jina naitwa Zainab Salum, naishi Nera, niko kidato cha tano HGL Art.
Naam, ikiwa kama kongamano kubwa la hijabu mkoa wa Mwanza, wewe unalizungumziaje?
Kongamano ni zuri, tunamshukuru Allah, limeenda vizuri, mambo ni mazuri, tunaomba liendelee, lisiishie leo.
Naam.
Tunawakaribisha katika shule yetu ya Thaqafa, karibuni sana.
Na inshallah umejifunza nini kutokana na kongamano hili?
Tumejifunza kuhusu hijab, stara. Stara ni kitu kizuri, naomba mabinti wa Kiislamu wajistiri kwa sababu ya hivyo stara ni kitu kizuri.
Inshallah.
Naitwa Rahma Athman, natokea Nganza Girls High School.
Naam, unaizungumzaje swala la hijabu ambalo lilikuwa likizungumziwa leo katika shule ya sekondari Thaqafa?
Swala la hijabu nalichukulia kama ni swala zuri kwa sababu tumefundishwa vitu vingi ambavyo kijana au msichana au binti anatakiwa kuvijua. Vile vile ni katika program ambayo wameianzisha kuweza kutusaidia sisi na katika mahusio, kwa sababu kama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyosema, umma wangu ni katika umma bora pale ambapo wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo Hijab Day imetulenga wasichana na katika kutufunza nafasi yetu sisi kama wanawake wa baadaye katika jamii. Mimi kwa mtazamo wangu, swala la Hijab Day liendelee na liimproviwe zaidi ili kuweza na mfano leo watu wachache waweze kuja wengi na wengi na wengi zaidi ili tuweze kuelimisha watu wengi kwa wakati mchache inshallah.
Sumaiya Mustafa na naishi Isamilo.
Naam, unazungumziaje swala zima la hijabu katika shule hii ya Thaqafa kufanyikia hapa?
Mashallah, onyesho limeenda vizuri.
Naam.
Na
Sijui unajifunza nini kutokana na kongamano hili?
katika hili kongamano nimejifunza vitu vingi, ikiwemo kujiepusha na zina, kufanya mambo mema mimi kama msichana.
Kwa jina naitwa Zainabu Abdalla Mkubila kutoka Burugeo Secondary School. Kwa kutokana na hili kongamano la Hijab Day, kwa kweli nimefurahi kwa sababu nimejifunza mambo mbalimbali. Kuna mambo mengi tumefundishwa, na tunaomba jumuiya ya TAMSIA iendelee kuhamasisha hii makongamano yawe endelevu kwa shule zote za Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza. Asante.
Kwa majina naitwa Maisara Shabani, ni mwanafunzi wa chuo cha Sauti, naishi Malimbe Swea kwa sasa, ila nyumbani Buhongwa.
Naam, ukiwa kama amira ya jumuiya hii ya wanafunzi TAMSIA, kwa nini mmelazimika kuandaa kongamano hili la hijabu?
Lengo la kuandaa kongamano la hijabu ni kuamsha vijana, hasa hususan mabinti, katika swala zima la kujitambua kielimu, kimavazi, kimaadili, kujua umuhimu wao na nafasi yao katika jamii, wanatakiwa kufanya nini kwa siku hizi za leo, kuanzia leo na kwa matarajio ya baadaye.
Inshallah. Labda unashauri nini ya wazazi ambao hawajabahatika kufika hapa au watakaona tangazo hili na tukio hili, unawashauri nini na unazungumzia nini?
Kwanza wamepitwa na vitu vingi, ila cha kuwashauri ni kwamba tupende sana kujumuika katika masala zima ya mikusanyiko kama hii ya dini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, kwa sababu aliyekuja hapa hajaluzi chochote, hajapoteza chochote, ila yule aliyebaki nyumbani ndo kapoteza chochote. Kwa hiyo nawahusia wazazi au nawaambia wazazi wawahamasishe mabinti zao na wao wenyewe pia na watoto wengine katika jamii zao, hususan mabinti, kujumuika katika vitu kama hivi, kwa sababu hapa unamwandaa mtoto ambaye atakuwa mama kesho, na jamii yake itakuwa imenusurika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mama ndo jamii, mama ndo familia. Mama akibadilika leo au ukampata binti leo aliyejielewa, aliyejitambua, basi hata kesho pia utaipata jamii inayojitambua, atakuwa na uwezo mkubwa wa kuijenga jamii na familia yake katika njia sahihi na sio kuipoteza.
Kwa kumalizia, ukiwa kama amira ya jumuiya hii, unatuahidi nini juu ya swala hili, kwamba kuna mabadiliko yatakayotokea au na hii changamoto ndio itakuwa imeishia hapa Hijabu Day au litaendelea kutokea?
Inshallah, Allah akipenda tunatarajia kufanya makongamano zaidi ya hili. Inshallah. Zaidi ya hili vitakuja vitu vingi vizuri, naamini ndugu mtangazaji, vitakuja vitu vingi vizuri lakini vyenye maana kubwa katika jamii, hususan kwa mabinti tulionao na ambao hawa mabinti watakuwa wamama kesho.
Niko na mwalimu mlezi wa Waislamu katika shule ya Thaqafa na ndiye mwenyeji wetu juu ya swala hili zima la kongamano. Si mwalimu unaitwa nani na una wadhifa gani katika shule hii inshallah?
Naitwa Mudaris Burhani, ni mwalimu wa Thaqafa Secondary School. Nafundisha vijana masomo ya dini na mengineo kadhalika katika masomo ya sheria ya dini ya Kiislamu.
Naam, katika hii jumuiya ya Tamsia nimesikia kwamba Tamsia ndo amefanya tukio hili. Labda unazungumzaje Tamsia kama unavyoifahamu?
Tamsia kama anavyofahamu, cha kwanza kabisa napenda kuzungumza na Waislamu wote, watu wote kwa ujumla, viongozi kwa nafasi zao, matajiri na wengineo. Ni Tamsia ni taasisi ambayo inajituma sana hasa kuwasimamia vijana katika malezi ya kiimani, malezi ya dini. Ni chombo ambacho kinafanya chini juu Waislamu wajitambue, hasa vijana katika upande wa wanafunzi. Mimi naona kuna sababu za kila aina vyombo vya habari vyote, hasa vyombo vya Kiislamu kuiunga mkono katika hali yoyote ile. Na vile vile napenda kutoa wito kwa Waislamu wote ambao walikuwa hawajitambui Tamsia, basi Tamsia ipo na ipo vizuri zaidi na inapambana na shughulikia mambo mengi zaidi. Na mimi nimefurahi kwa sababu Tamsia nimefanya harakati nayo, imenipa uzoefu wa mambo mengi sana, hasa katika ufundishaji na kujua changamoto za baadhi ya wanafunzi wa kiume na wa kike na kuzitatua. Kwa hiyo Waislamu kujiweka nyuma, hasa baadhi ya mataasisi kujiweka nyuma, kukosa ushirikiano, Allah atakwenda kutuliza, na ni moja ya sehemu kubwa ya kupunguza kasi katika Uislamu wetu. Kwa hiyo mimi nakisema kwa kuwaambia Waislamu wote, viongozi wote, wa matajiri wote, tuiunge mkono Tamsia, tuwe kitu kimoja kama anavyosema Allah, wa atasmi fi hablillahi jamia wala tatafarraku, na tuungane katika kamba moja, yani dini kwa pamoja, tuwe kitu kimoja wala tusitofautiane kwa hali yoyote ile. Kongamano la leo watu wamejifunza kiasi kikubwa, wanafunzi wamefurahi, wameonyesha juhudi kubwa, na mpaka sasa hivi hawakutamani liishe kutokana na mambo yapo nje ya uwezo wetu. Kama tulivyosema, tunaomba ushirikiano na nguvu, tuitamani leo la kutwa nzima na ugeni wa mbalimbali, lakini kwa masikitiko makubwa kuna baadhi ya sehemu katika watu hawakuonesha umoja wa jambo hili, lakini mimi namuomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na atufahamishe zaidi tuweze kuona kheri na tuiendee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashid Rajab, ni amiri wa jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tamsia mkoa wa Mwanza. Na alhamdulillah leo kongamano letu limefanikisha vema. Watu wameweza kupata maalumati, watu wa mada wa kike alhamdulillah wamejitahidi kuwafikishia mabinti ujumbe. Tunategemea haya yaweze kuingia katika vifua vyao na waweze kuyafanyia kazi, na yale ambayo wameyapata katika kongamano hili basi yaweze kupelekwa na kwa wengine, na kupitia vyombo hivi vya habari basi wengine waweze kuyapata zaidi. Lakini hili ni kongamano moja, tunayo makongamano mengine ambayo tunayaandaa. Lengo ni kwa ajili ya vijana wa taifa hili waweze kukaa katika hali nzuri, hata kama ile sera ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anapozungumza kazi, inahitajika kazi ifanyike, lakini kwa vijana ambao wako vizuri kimaadili, kiimani, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Hivyo tunaziomba tu taasisi zingine pindi tunapokuwa tukiomba ushirikiano katika mengi tunapokuwa tunayafanya sisi kama vijana na kwa ajili ya kushughulikia wanafunzi na vijana, basi tuweze kuwa tunapeana support, tuweze kuungana mkono katika yale tunayokuwa tunayafanya mazuri, na kama mafundisho yetu ya dini yanavyotuambia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Kwa tunashukuru sana, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Sazi, ni katibu wa jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tamsia mkoa wa Mwanza. Wallahi, kongamano letu la hivi leo limeenda vizuri, alhamdulillah. Idara ya wanawake imejitahidi kuandaa kongamano hili kwa ajili tu ya kuwahamasisha wasichana na vijana wa Kiislamu wa kike katika kuangalia dunia yao inaenda vipi na kitu gani ambacho wanachohitajika kukifanya kama vijana wa Kiislamu na majukumu yao kama vijana wa kike katika jamii ni yapi, ili mradi tu jamii yetu iweze kuwa na kizazi kilicho bora, kizazi ambacho kitafuata maamrisho ya dini zote na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunashukuru sana kwa ushirikiano wa vyombo vya habari mbalimbali kama vile Barmedas kwa kutupa sapoti kubwa katika kuhakikisha kongamano hili linafana na linafikia katika hali nzuri. Hakika ni zoezi lenye changamoto kuwapata vijana wa Kiislamu, kuwapata mabinti wa Kiislamu kushiriki katika matukio kama haya ni zoezi kubwa ambalo lina changamoto kubwa, kwani watu wengi elimu zao wanadai kwamba Katika makongamano kama haya haifai kuwepo. Lakini hamasa yangu kwa vijana wote, tujitahidi sana kuyazingatia yale ambayo yamezungumzwa katika kongamano hili, na waliokuwepo wajitahidi kuwa wajumbe wazuri kuwa wajumbe wazuri kwa wenzao. Lakini pia tunashukuru na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika swala zima la kudumisha amani katika nchi yetu, kwani pasi na amani tusingeweza kufanya zoezi hili, tusingeweza kulifanikisha kongamano hili. Lakini pia natoa shukrani za dhati kwa uongozi wa shule ya Thaqafa kwa kutupa eneo kubwa kwa ajili ya kufanikisha na kufanyia kongamano letu. Alhamdulillah, Allah walipe kila la kheri. Pia nawashukuru nyinyi wasikilizaji pamoja na waangaliaji wa Barmedastv kwa sapoti yenu ya kuisapoti TV hii na kuiangalia katika kipindi chote kwa vipindi vyake vyote ambavyo vinatolewa katika TV hii. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.